Diamond, Zuchu, Alikiba, Harmonize pamoja na wasanii wengine wengi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ndugu waandishi wa habari, karibuni tena katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tuweze kutumia nafasi hii kuwahabarisha mambo mazuri wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia wakazi wa mikoa mingine ya karibu na Dar es Salaam, na pengine taarifa isambae katika nchi ya Tanzania kwa ujumla wake. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba tuko katika wiki muhimu sana ya kuelekea tarehe 26 mwezi wa 4 2024, siku ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafikisha miaka 60 tangu Tanzania na Zanzibar zilipoungana. Sherehe za kuadhimisha miaka 60 ya muungano kitaifa zitafanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Katika sherehe za maadhimisho haya, mgeni rasmi tunamtarajia kwa dhati kabisa atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na katika sherehe hizo pia zitahudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Pia tunategemea sherehe hizi zitahudhuriwa na wakuu wa nchi na wakuu wa serikali mbalimbali kutoka ndani na pengine hata nje ya Afrika, viongozi mashuhuri, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini pamoja na wananchi mbalimbali walioalikwa kuhudhuria sherehe hizi muhimu. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kuwa huu ni muungano wa kihistoria, muungano ambao umedumu kwa zaidi ya miaka hiyo ambayo tumekushaitaja, na ni muungano unaovutia kuwa somo kubwa katika uwanja wa kisiasa duniani. Ndugu waandishi wa habari, katika maadhimisho haya tunategemea kutakuwepo na shughuli mbalimbali za gwaride la majeshi ya ulinzi na usalama pamoja na burudani kutoka kwa wasanii maarufu nchini zitakazofanyika katika uwanja wa Uhuru katika mkoa wa Dar es Salaam. Ratiba mpaka sasa tulionayo, wananchi wanatakiwa kuanza kufika mapema saa 12 na ifikapo saa 1 tarehe 26 viongozi wataanza kuwasili katika uwanja wa Uhuru ambako maadhimisho haya yatafanyika. Aidha, tarehe 25 Aprili 2024 katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe katika wilaya ya Kinondoni kutakuwa na tamasha kubwa la kihistoria la kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wa Tanzania. Na mgeni rasmi tunamtegemea kuwa atakuwa naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Katika tamasha hilo kutakuwa na burudani kabambe kutoka kwa wasanii wetu wakubwa nchini wakiwemo Diamond, Zuchu, Alikiba, Harmonize pamoja na wasanii wengine wengi ambao watahudhuria tamasha hili. Tamasha hili tunakusudia kuanza saa 11 jioni na kutakuwa na burudani hizo kama nilivyokushasema hadi ifikapo saa 3 usiku, ambapo washiriki wote watapata fursa kusikiliza hotuba kihistoria mubashara atakayoitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa Tanzania kupitia televisheni. Na washiriki watapata muda, watapata fursa, watapata dakika za kuweza kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maelekezo yake. Vilevile napenda kuwakumbusha viongozi na wananchi wote wa mkoa huu wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi kushiriki sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na kama nilivyosema, ikumbukwe kwamba Huu ndio muungano wa kwanza uliodumu kwa miaka mingi, uliounganisha mataifa yaliyokuwa huru na ambayo yote yalikuwa huru. Mtakumbuka Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961 kufuatia na Zanzibar mwaka 1963, lakini vile vile Zanzibar ilipata mapinduzi yaliyopelekea sasa kuwa kama kichocheo cha muungano wetu kati ya Tanzania au Tanganyika pamoja na Zanzibar. Pamoja na haya, hatuna budi kuonyesha kwa vitendo kuwa Dar es Salaam ni jiji kubwa, na hivyo tunastahili kuwapokea wageni hao kwa shangwe, kwa vifijo, kwa nderemo, ili kuwa na maana halisi ya sherehe hizi za muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na haya, ndugu waandishi wa habari, miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeshikamana na tumeimarika, na maendeleo ya taifa letu yanajidhihirisha kwa vitendo. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka ya kwamba tunapoelekea kusherehekea miaka 60 ya muungano wetu, tunasherehekea wakati taifa letu likiwa limekwisha tengeneza bwawa kubwa la Mwalimu Nyerere linalofua umeme au litakalofua umeme wa megawati zaidi ya 2000. Tutakwenda kusherehekea sherehe hizi au maadhimisho ya miaka 60 wakati SGR ikiwa tayari ipo kwenye majaribio kutoka kwenye MGR kwenda SGR. Ndugu wana Dar es Salaam, mtakumbuka pia kuwa tunasherehekea miaka 60 ya muungano wakati ambapo mahusiano ya taifa letu na mataifa mengine ya Afrika na duniani kote yameendelea kuimarika kwa kiasi kikubwa. Mtakumbuka pia kwamba tunavyokwenda kusherehekea miaka 60 ya muungano, sekta viwanda imeimarika kiasi cha kutosha, na hii imefanya Tanzania kuendelea kutambuliwa kuwa ni moja ya nchi zinazozalisha mali zake zinazosafirishwa kwenda mataifa mengine. Tunaposherehekea miaka 60 ya muungano, pia mtakumbuka kwamba shirika letu la ndege limeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kununua ndege za mizigo na za abiria, jambo ambalo linaendelea kutambulisha taifa letu katika ulingo wa kimataifa na diplomasia yake. Mtakumbuka pia hali ya ulinzi na usalama imeendelea kuimarika kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba hii imekuwa ni kivutio kikubwa kwa wageni wetu kutoka mataifa ya nje kuja kuishi, kufanya biashara, kuwekeza, kufanya utalii na kufanya shughuli zingine. Mtakumbuka pia tunaposherehekea miaka 60 ya muungano, kumekuwa na mapinduzi makubwa katika sekta ya afya na elimu, jambo ambalo ni la kujivunia na jambo ambalo tunapaswa sote kwa pamoja kuunga mkono manufaa makubwa ya muungano huu. Ni wakati ambao watu wengi wameweza kueleza kwa hisia tofauti kuhusu manufaa ya muungano. Wapo wanazuoni walioandika na wapo watu wa kawaida wanaojaribu kueleza kuhusu manufaa ya muungano. Lakini kwa ujumla, sote kama taifa na sote kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tujikite zaidi katika manufaa ya muungano kuliko kuangalia dosari ndogo ndogo ambazo hata mtu wa kawaida hawezi kuzikosa dosari hizo. Muungano una manufaa kwa sababu umepanua wigo wa ajira kwa taifa letu. Muungano una manufaa kwa sababu umepanua wigo wa masoko ya bidhaa zetu tunazozizalisha ndani ya taifa letu. Muungano una manufaa kwa sababu umepanua wigo wa heshima ya taifa letu katika uwanja wa kimataifa. Muungano una manufaa makubwa kwa sababu umepanua wigo wa makuzi ya lugha ya Kiswahili ambayo ndiyo hutumiwa kama lugha ya kitaifa kwa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na imekuwa ni lugha ya kibiashara na pengine imekuwa ni lingua franca ya mataifa mengine mengi, jambo ambalo taifa linapata fedha za kigeni kwa kuuza bidhaa lugha katika mataifa mengine. Muungano umekuwa na faida kwa sababu umepanua wigo wa utalii katika taifa letu na imekuwa ni chanzo cha kupata fedha za kigeni kwa kutumia watalii wengi wanaokuja Tanzania bara na visiwani, lakini wakiufurahia muungano wa Tanzania uliodumu kwa muda mrefu. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Wameiwakilisha Tanzania vema, na tunapaswa kwa pamoja kuwaunga mkono, na tunapaswa kwa pamoja kuimba wimbo mmoja wa kwamba Tanzania ni matokeo ya utu, ya upendo wa mshikamano uliopo kati ya Tanzania bara na visiwani. Nihitimishe kwa kusema tunaomba tuchukue nafasi hii au nichukue nafasi hii kuendelea kuwakaribisha makundi yote katika mkoa wa Dar es Salaam. Watumishi wote wa umma mna wajibu mkubwa kuhudhuria sherehe hizi. Jumuiya mbalimbali za wanawake, vyama vya wafanyakazi, umoja wa wazee wote katika mkoa wa Dar es Salaam, vyama vya siasa, makundi ya machinga na wafanyabiashara, pamoja na makundi mengine yote, bila kusahau makundi ya walemavu, makundi ya wamiliki wa mabasi, makundi ya wamiliki wa malori, pamoja na makundi mengi yaliyopo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tuhudhurie uwanja wa Uhuru tarehe 26 ya mwezi wa 4 2024 kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 1 kamili asubuhi viongozi wetu watakapoanza kuingia katika uwanja wa Uhuru. Naomba nirudie upya. Watu wengi tukitangaza muda bado huwa wanadhani tupo kwenye siasa za bunuasi. Tujitahidi ndugu zetu wote tuhudhurie mapema ili sherehe hizi pia ziweze pia kuhitimishwa mapema kwa ushujaa, kwa ushindi na kwa heshima kubwa walioitengeneza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mwisho, vyombo vyetu vyote vya usalama vitahakikisha kunakuwa kuna usalama wa mkoa wetu, lakini vyombo vya habari vyote katika mkoa wetu wa Dar es Salaam vitashiriki kurusha mbashara matangazo mbalimbali katika sherehe zetu, lakini pia vitashiriki katika tamasha kubwa itakayofanyika tarehe 25 katika mkesha wa kuelekea kilele cha miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema haya, na washukuruni tena na asanteni, tuweze kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliopelekea kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike na